Kiswahili kinatumika sana kwenye Umoja wa Afrika na ni moja ya lugha ambazo zinatumika katika Umoja wa Afrika. Pia katika Mahakama ya Afrika Kiswahili kinatumika. Tukipata cases ambazo mtu ameleta kesi pale anaongea Kiswahili, mahakama inaleta kama alivyosema President watu wa kutafsiri Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaleta kesi yako pale, usiogope, wataongea Kiswahili. Wako wakarimani wakwetu wazuri sana ambao wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza, Portugizi, ambao huwa wana translate kuleta katika lugha ya Kiswahili na wengine wanaendelea kupeleka katika lugha zingine. Kwa hiyo pale katika Mahakama ya Afrika tunatumia Kiingereza, Kifaransa, Portugizi, Kiarabu, Kiswahili pia kipo. Kama mnavyokumbuka, marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu, aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli, alisisitiza sana Kiswahili kitumike. Kwa hiyo kinatumika. Ingawa katika mahakama kutumia Kiswahili kuna mambo mengine kwenye Kiswahili yanatatanisha, bado nadhani kuna shida hiyo. Lakini ninavyojua hata Tanzania wanafanya hii makesi kwa Kiingereza, lakini ile summary inawekwa kwa Kiswahili, kwa hiyo inasaidia. Nitaka kuongelea pia kuhusu utekelezaji wa maamuzi ya mahakama, the decision of the court, how they enforced. Katika nchi mbalimbali wameweza kutekeleza maamuzi ya mahakama. Nakumbuka mahakama ikitoa maamuzi yake, ikitoa maamuzi tunakwenda kuripoti kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Sasa mara nyingi nchi ikisemwa kwenye mkutano mkubwa kama ule unajisikia aibu. Sasa hiyo ndio enforcement ya hizo judgment. Mtu anaona da, nitasemwa tena, nitasemwa tena, ni aibu. Kama ilivyokuwa Libya, nakumbuka tumetoa ripoti mara mbili mara tatu. Kwa hiyo unamuona hata yule balozi au waziri kwamba Libya haijatekeleza amri ya mahakama, Libya haijatekeleza amri ya mahakama. Siku moja balozi alinifuata, bana, tafadhali mwambie rais wako wa mahakama asielezee kuhusu tena hili swala, sisi tutatekeleza. Na nasikia ilikuwa ni issue ya tulitoa, mahakama ya Afrika ilitoa order kuhusu Saif al-Islam mtoto wa Gaddafi kwamba apate access ya kuwa na mwanasheria na nini. Sina ushahidi zaidi, lakini nimeambiwa ameachiwa yule Saif al-Islam. Kwa hiyo wametekeleza Libya. Kuna nchi nyingine ambayo imetekeleza, I think it's the one who implemented the judgment of the court. Cote d'Ivoire, not Cote d'Ivoire. Burkina Faso wametekeleza. Wamekuwa wakifika mahakamani na uamuzi umetolewa kuhusu huyo mwananchi kwamba alikuwa haki zake zimekuwa violated. Nchi imetekeleza. Hatuna gereza la kusema huyu amekosa makosa ya haki za binadamu akafungwe. Hapana. Ni fidia kuambia tekelezeni hii. Mfano labda mtu amenyimwa haki yake kwamba kesi zake kafika mpaka mahakama ya rufaa, lakini anaona hapa mimi nimeonewa. Sawa? Anaona kweli ngoja niende mahakama ya Afrika. Sawa, anakuja kule, lakini ni uoga tu na ile lack of awareness. Watu hawafahamu ni nini kinachoendelea. Labda mpaka mtu akishapata tatizo anaona kumbe kulikuwa na muhimu wa kuwa na hii mahakama. Kwa hiyo ni hicho tu, watu wanatoa hiyo kuogopa makesi mengi na kuogopa hiyo pia ya kwenda kwenye nani, kwenye kuwa reported kwenye nani, Summit of Heads of States and Government. Hiyo pia nani, unajua sio mzuri kuwa unasema mara kwa mara kule. Lakini na uhakika Mahakama ya Afrika ni kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ni kama a baby of African Union.
Wenye mali ya mahakama ya Afrika, wenye mali ni nani? Ni wale member states 55, 55 member states. Ni wao walioanzisha hii mahakama. Na walianzisha kwa sababu gani? Walikuwa na Commission ya Human Rights ambayo iko Gambia, kwamba yenyewe ndio ilikuwa inashughulikia mambo ya masuala ya haki za binadamu. Lakini sasa wakaona haina, it is toothless, kwamba haina meno. Sawa, enforcement za judgment zinakuwa enforced na mahakama. Ndio maana wakaanzisha mahakama ya Afrika.
I'm sure you all know about the court, the mandate of the court, which is the protection of human rights in the continent, in the African continent, based in Arusha, here in Tanzania. So it was important for us to come because you are the engine of the information. So it was important for us to come and brief you, inform you about the 15th anniversary of the court, which is a judicial organ of the whole continent. We have many activities, and these activities is to draw attention on the challenges and successes of the African Court. Of course, we can clarify with the assistance, of course, of your colleague, Mr. Shatba, we can clarify some of the activities, some of the success, some of the challenges. But the main activities that we'll have is to have the judicial dialogue. The judicial dialogue is like an event that reunites all the chief justices, all the president of Supreme Court, Constitutional Court of the 55 countries part of the African Union, to that big event to discuss the challenges of the court, to discuss the work of the court, to discuss also the relation between the court and all the national courts, discuss also implementation of decisions of the court. We'll have also a judicial retreat. Judicial retreat that judicial retreat normally will be opened by the, I think, the president of DRC, the president of Congo, will be the one normally to grace that event by the opening speech. We'll have also a moot court, where some students come to act as judges. I'm sure you know that kind of activities also, and of course, sporting activities. We have many challenges. You are aware of those challenges, namely ratification of the protocol of the African Court. Out of 55 countries, members of the African Union, only 31 countries have ratified the protocol. And out of the 31 countries that have ratified the protocol, only 6 countries remain having made the declaration. That declaration that allow individuals and NGOs to have direct access to have direct access to the African Court, of course, meaning that they can seize the courts, When they allege a violation of the human rights. So we have only 6 countries. Of course, before we had, I think, 9 countries, something like that, and some have withdrawn for some reasons, and now we remain with 6 countries. But of course, as the state member have recommended, we have engaged in activities of sensitization since many years now, and we will reinforce this sensitization as a tool of communication to convince the states, to inform them of the exact mandate of the court, and also to maintain this relation, this link that we have with the states. So I think these are the main purpose of this conference that we have initiated.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.